Mabibi na mabwana, mtazamaji, msikilizaji, sasa baada ya kuwa tumekupa picha ya mjadala huu kupitia kipande cha kwanza cha foreword, lakini pia baada ya kukupa evidence au ushuhuda au justifications, uthibitisho wanayosema si bla bla wala majungu, na kisha kupa maelekezo ya jinsi ya kujifanyia reflection au tafakuri, kutambua uko upande gani, either to be on the right side of history au to be left by the wayside, kutambua uko upande sahihi wa historia or to be left by the wayside, kutupa majiani. Katika kipande hichi cha mwisho cha foreword, nataka tuangalie clue au dondoo kuhusu suluhu, I mean solutions, suluhisho za matatizo yetu, mapungufu yetu moja moja na kama jamii. So nasema mwisho, si ada yangu kujadili matatizo. Sijadili matatizo isipokuwa kama daraja la kufikia majibu sahihi stahiki. So nasema kutokana na utafiti wangu, utafiti wa takriban robo karne sasa, nimefikia open sesame, yani nimefikia lango kuu la majibu au suluhu, suluhisho, solutions kwako binafsi na jumla kama familia, taasisi, jamii yetu na humanity kokote duniani, katika ardhi na katika anga za juu. Nasema tumeendelea, kasema badiliko imesema. Sikiza kwa uzuri. Lango lenyewe huanzia katika kujitafuta. Kujitafuta ikiwa ndio dhana taitaja sana. Know thyself. Know thyself ndio hasa nimefikia uamuzi huo kupitia utafiti wangu kuwa hii ndio hasa lango kuu lenyewe la matatizo yetu. Nitafafanua hili baadaye katika mjadala pase, katika mjadala wenyewe unaoanzia sehemu ya kwanza na kuendelea baada ya dibaji inayofuata soon. So nasema katika utafiti wangu nimeshuhudia watu mmoja mmoja, wenza mmoja mmoja, kwa wale wenye wenza kibao, mume mmoja wake wengi na kadhalika, spouses, mke na mme, familia, staff, idara, taasisi na jamii kwa ujumla. Nimeshuhudia katika utafiti wangu wakijitafuta na kisha wakajipata. Na kwa mfano wa maneno ya Juma Nature, mistari yake katika mwimbo ule maarufu kipindi kile, watu hawa wakajitafuta na kisha wakajipata, na kwa raha zao wakaimba kwa shangwe wakisema, nasema watu hawa, mtu mmoja mmoja, mwanao, mwanafunzi, shule, taasisi, familia, idara, jamii moja moja, watu hawa wakijipata, wakijitafuta kisha wakajipata, na kisha wakafikia hatua ya kutamka maneno yale ya Juma Nature, na huku wakiimba na kushangilia kwa shangwe wakisema, kama wao wameweza wana nini, hata siye tushindwe tuna nini? Aha, aha. Nasema tu wakifikia hali hiyo, basi zaidi ya kuwa wamejipata, hawa wataanza kujithamini. Chukua hiyo. Na wakianza kujithamini, wataanza kuthaminiana na kusaidiana jumla na rejareja, yaani hii ndio huitwa individual and collective self-efficacy kwa phraseology ya Bandura, mtafiti maarufu huyu. Liko moja la kusemea hapa. Hizi gubu inda kati yetu, maana yake ni kwamba hatujajitafuta wala hatujajipata wala hatujajithamini. Na kwa kuwa hatujithamini, kumbuka, watu wasiojithamini hawawezi ng'odo asilani kuwathamini watu wengine.
Hiyo ndio huitwa low self esteem. Na ujue kuanzia hapo watu hawa waliojipata kujithamini na kuthaminiana, from that moment on watajinasua mmoja moja na jumla. Hii ndio huitwa, nimesema, individual and collective self-efficacy. Watajithamini na kujinasua wao mmoja moja na jumla, pamoja na treni lao lilogota katika cliff na kuirejesha treni lile katika njia sahihi stahiki, kuelekea katika uelekeo sahihi stahiki, kwa kasi sahihi stahiki. Hii ndio unaweza kusema wataanza safari mpya kwa ari mpya, nguvu mpya na kasi mpya hii ya JK, kivitendo na kwa manufaa ya wote. Got it? Sasa angalizo. Promise hii njema, ahadi hii njema, pledge hii nimekupani ikiwa mtanisikiza na kunifata, haitokei ngodo, haitokei asilani, isipokuwa tumeanza kujielimisha na kuwaelimisha watoto wetu, wanetu, wanafunzi wetu, vijana wetu, wenza wetu, familia zetu, staff wetu, nguvu kazi wetu, rasilimali watu na jamii kwa ujumla, tukianza kuelewa na kujielimisha wote kwa ujumla, na waajiri na waajiriwa, kuanza kutafuta mambo mapya, mambo mapya tofauti, kutafuta mambo mapya na tofauti, na kwa namna na ujazo wa aina na kiasi cha tofauti. Mfano, well, niseme muhimu, watu hawa wakistuka kwa kuwa tunaishi katika dunia iliyobadilika sana, isikize vizuri hii. Wakistuka kuwa tunaishi katika dunia iliyobadilika sana, dunia ambako si tu kasi ya mabadiliko ya kisayansi, kiteki na kijamii, yani the rapidity of pace of change ni kubwa sana, si tu hilo, lakini pia wakistuka kuwa mabadiliko yanatokea ghafla, ha? Mara kwa mara, with frequent regularity. Wakielewa ukweli huu, wataelewa wanahitaji kujipanga upya watu hawa, yaani kutafuta elimu mpya, vyanzo vipya. Yumkini kama hiko katika skrini yako. Lakini pia anasema watatafakari na kubadili vipaumbele vyao moja moja na jumla. Sikia hii. Watu hawa wakielewa wanahitaji vipaumbele vipya, watashift attention zao, watahamisha vipaumbele vyao, fikra zao, mawazo yao, focus yao kutoka katika nia na njia ghafi za kimaendeleo, yaani crude forms, means and sources za kimaendeleo. Zipi hizo? Mwili, six packs, maungo ya kichina china, ushirikina, uchawa, kudanga, kubet, kukaba, kubaka na kadhalika. Lakini pia watakoma kuwekeza katika vitu material, na badala yake watawekeza ndani yao wenyewe, ndani ya watoto wao, ndani ya waajiriwa wao, ndani ya jamii yao. Rejea katika section tulizungumzia matatizo yetu, jibu la matatizo yetu liko ndani ya watu wetu wenyewe. So mtazamaji, msikilizaji, ninaposema watawekeza ndani yao, watawekeza si tumboni kwao, Watawekeza vichwani kwao. Nianze kwa kuambia akili mkichwa. Watawekeza ndani yao, kichwani mwao, vichwani mwao, rohoni mwao, na katika roho na vichwa vya wenza wao, watoto wao, stafu wao, na katika jamii yao. Chukua hiyo and write it down. Nasema wakifanya hivyo, Basi wataanza kufeel na kurespond to each other, whether kama wenza, co-workers, siblings, mameneja na watumishi, idara kwa idara na hatimaye jamii kwa jamii. Process hii ikifikia katika stage hiyo, basi watu hawa jumla na rejareja watakuwa na nguvu ya pamoja. Pale University of Dar es Salaam tulikuwa na slogan, "United we stand, divided we fall." Chukua maneno hayo kama jamii, as a society. United we stand, divided we fall. Maneno haya ya mtazamaji, msikilizaji, yanakuwa ya kweli leo, sasa hivi, sasa hivi, zaidi ya wakati wowote ule. Nimesema sasa hivi, sasa hivi. Kwa intonation ya Mama Regina alipenda kusema sasa hivi, sasa hivi. Alipenda kusema Mama Regina sasa hivi, sasa hivi, akimaanisha now now. Na mimi namaanisha sasa hivi, sasa hivi. Maneno haya yanakuwa ya kweli sasa hivi, sasa hivi kushinda wakati wote.